Jana sikuiona sura ya Zuchu, wapi Zuchu, sikuiona kabisa sura yake. Niliweza kuitafuta kila pande, kila chocho katika hiyo party, sikuweza kufanikiwa kuipata sura ya Zuchu. Sijui alikuwa amejifungia wapi. Jana hiyo katika usiku wa kufuru ambao uliweza kufanyika hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, kufuru hii ya party ambayo ilikuwa ikiendelea akisherekea utambuzi mpya wa msanii wake kutokea lebo ya WCB.
Hapo nyumbani kwa star huyo Diamond Platnumz alipokuwa
Jana kuna matukio kadhaa ambayo iliweza kuhappen, na moja ya tukio hili kubwa la huyu mrembo Official Nai alionekana akiwa Bennett sana na Diamond Platnumz, weza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwamba huenda Mama Dangote akawa amemtafutia kimwana kigoli mwingine tena huyo usiku huo ambao kiukweli uliweza kuwashangaza watu wengi sana hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Huyo mrembo Official Nai alikuwa yuko Bennett sana na Diamond Platnumz katika mduara ndiye alikuwa akicheza na Diamond Platnumz, na watu walikuwa wanatamani sana kujua nini haswa ambacho kimeendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu usiku huo wa party Zuchu hakuweza kutokea kabisa usiku huo na wala hakuonekana hayo mazingira wakati pati hiyo ikiendelea, licha ya wasanii mbalimbali ambao waliweza kumuunga mkono Diamond Platnumz kwenda kusherehekea kwa pamoja, ila Zuchu waliweza kumtafuta kila pande kila chocho, lakini hakuonekana. Na jana ilikuwa ni kufulu kama nilivyokuambia kwamba watu waliweza kulewa sana, watu walikuwa wajitambui, haswa huyu Diamond Platnumz alikuwa amelewa sana pia na wafanyakazi wa WCB nao pia walikuwa wajiwezi, wanajikongoja kutokana na pombe nyingi ambazo walikuwa wamezinywa. Ilikuwa ni kufulu, watu walikuwa wajitambui, ni fulu kubambiana, watu wazima, watu wadogo, mastaa mbalimbali, kama unavyoona hapo. Ya Diamond Platnumz nayo pia ilikuwa haijiwezi, haswa huyu dada yake mkubwa Queen Darleen, yeye ndio alikuwa yuko hoi taabani chapa chapa, alikuwa akilopoka tu maneno katika huo usiku wa party ambayo ilikuwa ikifanyika hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kiukweli ilikuwa ni bonge moja la vibe ambalo halitakali saulike kutokana na watu mbalimbali, mashankumpe, wadada wa mjini ambao walikuwa wamehudhuria katika hiyo party, huku D-Voice msanii mpya akiwa na yeye anashangaa namna gani jinsi wadada hao walikuwa wakimfuatilia nyuma nyuma, ni huyo D-Voice na kutaka kucheza naye, ila msanii huyo aliendelea kuwakwepa mashangingi hao wa mjini ambao walikuwa wamevalia kanga moja ndembe ndembe, kama unavyoona hapo. D-Voice alikuwa leo hatari, na huku alikuwa akishikilia mauno ya wadada ambao walikuwa wakijisogeza karibu yake, na tayari ameanza balaa zito huyu msanii mpya kutokea lebo ya WCB. Kama unavyoona hapo, wadada walikuwa wamevalia pia shanga, kanga moja ndembe ndembe, vibe la jana hilo usiku ambao kiukweli hautakaa usaulike hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ilikuwa ni kufulu mwanzo mwisho. Watu walikuwa wamejiachia sana, watu walikuwa pia wamelewa mno usiku huo wa manane. Pia msanii huyo Diamond Platnumz na yeye pia jicho lilikuwa nyanya, alikuwa amekunywa pombe hatari, huku pia ukimwangalia pembeni kulikuwa kuna Whozu alikuwa amemkamatia dada mwingine. Sasa hii itakuwaje tena Whozu kuweza kuonwa kwenye hii video akiwa amemkamatia huyu dada na Wema Sepetu. Jana ilikuwa watu wajitambui kikweli, kama unavyoona hapo Mbosso na yeye alikuwa amelewa kweli kweli, dada yake na Diamond Platnumz huyo Queen Darleen, pamoja na mwingine huyu huku mkono wa kushoto alikuwa ni Esma Platnumz, alikuwa pia na yeye amelewa haswa, akijiachia akikata mauno kwenye mduara, kibao kata, mambo yalikuwa hadharani, manyanga watu walimwaga. Jambo hili limeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na hii party kuweza kuwa ni party ya kufuru. Watu waliweza kujiachia sana jana usiku wa manane, watu walikuwa wajitambui, na inasemekana kwamba kuna wengine wamelala hapo hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Cha kushangaza tu huyo Zuchu hakuweza kuonekana katika hii party usiku huu wa kufuru, usiku wa manane. Alionekana huyu mrembo Official Nai akiwa pamoja na Diamond Platnumz, walikuwa na ukaribu mkubwa mno, na ikana za chini chini kwamba hii ni nyama ambayo Simba aliweza kutafutiwa usiku huo na mama yake huyo Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kuila Usiku huo wa pati ya kufulu watu walikuwa wajitambui kutokana na pombe walikuwa wameinywa. Kama unavyoona Mama Dangote alikuwa ameshikilia hapo chupa ya pombe. Kikweli jambo hili limeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kuhusiana na pati ya kufulu ambayo iliweza kufanyika jana usiku nyumbani kwa Diamond Platnumz na kusababisha watu wengine kutokwenda kama vile Zuchu hakuwepo, na watu walikuwa wamelewa kweli kweli kama unavyomuona hapo Diamond Platnumz, Queen Darleen na mama yake na Diamond Platnumz, huyo Mama Dangote. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Asante.